Na hiyo ndo pampu yenyewe tunaita centrifugal pump. Hiyo hapo ya nyuma. Ingia kile kipindi ndani. Weka huko. Nyuma kidogo. Hapo sasa. Moja tu.
Jana vipi?
Urefu wa mita 30. Sasa ndo pale unakwenda sehemu ambapo pale tunasema kwamba kadri hozi zinavyokuwa nyingi, maana pressure inapungua. Maana gari ina pump maji kwenda umbali mrefu. Kwa hiyo tunashumu sasa hapa gari limefika kwenye eneo la tukio. Askari anachukua hozi anadunga pale. Tuangalizie kama kuna maji au hakuna.
Mtoe asiende. Mtoe asiende.
Bado ngeresi.
Umeona? Naomba tuambie yamejaa au hayajajaa?
Bado ngeresi.
Ehe. Na naomba tuelewe kwamba haya matenki jamani yalikuwa design kukaa na maji muda mrefu hayapati kutu. Maana msije mkajua kwamba jamaa amejaza kwa sababu sisi tunakuja leo. Tukiondoka watamwaga yote yataisha. Hapana. Haya matenki yako design hayapati kutu. Kwa hiyo maji yanaweza akaa nenda rudi. Nenda rudi yako huko ndani. Sisi tunaelewa. Kwa hiyo tumefanya hivi ili mjue kwamba maji yapo. Sasa tunaassume moto unawaka pale. Ile ndio nyumba yetu. Dereva kaingia kituo. Ni wewe.
Keze.
Madumu yale ya fomu. Kisha dumu moja la fomu unaweza
Tushushie dumu la fomu.
Nataka nimwambie yule.
Tunatakiwa tutumie vifaa vingine, labda ni usiku tuweke taa zetu, tunatumia jenereta letu hili hapa. Au kuna gari limepata ajali, hydraulic pump, tunatumia jenereta letu. Hatuna haja ya kutumia na nyingine. Kwa maana una jenereta ilipo hapa. Tunatumia hiyo, tunachanganya pamoja na maji ili uweze kuzima. Kwa sababu kutumia maji sio rahisi kuzima. Japo moto utazima kuchukua muda mrefu. Unaona? Hii ndio foam compound yenyewe sasa. Hii inatoa povu. Kwa hiyo ukienda kwenye tukio kama wa mafuta, moto waka wa mafuta, na moto wa mafuta inatengeneza povu, inafunika ile eneo lote.
Haina moto.
Ndio kwenye vile vitu vitatu sasa, kwamba ili moto wako kuna hewa, kwa kuna joto na chakula cha moto. Kwa hii ikifunika ile povu, maana hewa inatoka. Kwa sababu hii inaenda hewa si oxygen, hii inaenda kuzalisha carbon dioxide. Kwa hiyo inaitoa nini? Inaitoa oxygen. Kwa hiyo moto unazima. Na ndio maana ukiapply kwenye mafuta hata dakika moja ichukue moto, mafuta ushazima. Hata ile bomba la mafuta lita 40 ishazima. Lakini maji unaweza kutumia wewe maji mengi ndio kuzima. Lakini ukiapply tu foam dakika 2. Na hii ndio pick up tube. Unaweka humu na pick. Pick up tube inatoka neno kupick, kuchukua. Si ndio hivyo wazee wa dini? Yes, hii. Hii ni branch. Umetoa pale. Tunaenda kuwazalisha. Sasa hapo tunaassume utafanya hivi tu kama huo moto ni wa mafuta au gari inawaka ambayo tuna matairi na nini, tuta apply hii. Lakini kama sio wa mafuta au hauna viashiria vya mafuta aina yoyote, tunatumia maji ya kawaida. Yaani kinachoungua kina asili ya mimea, tunatumia maji ya kawaida. Lakini kama ina asili ya mafuta, tuna apply hii hapa.